Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Ninapenda tena kumshukuru Mungu tena katika siku hii ya leo ambayo ametupa neema ya kuwa mahali hapa na kukutana tena katika siku hii. Nipende kukuambia anza na Mungu, na leo hekima ambayo Mungu ametupa na maarifa ya kujifunza asubuhi hii ni kwamba kuna kitu cha muhimu duniani, lakini watu wengi tunashindwa kuviona. Tunajikuta tunahangaikia vitu vingi, tunahangaikia huku, tunahangaikia huku. Biblia inatuambia hivi, Mungu akaniambia neema yangu ya kutosha, neema yangu ya kutosha. Paulo anasema alisikia sauti ikimwambia neema yangu ya kutosha. Sasa anatuambia baada ya kuisikia hiyo sauti kwamba neema yangu ya kutosha, yeye alichokifanya nini? Akaanza kujisifia udhaifu wake. Alafu akasema hakuwa tena na mashaka, kwa sababu wakati alipokuwa dhaifu ndio wakati ambapo aliinuliwa na kuwezeshwa. Sasa nikwambie, tazama hichi kitu, neema ya Mungu inakutosha. Neema ya Mungu inakutosha. Tazama, tunaomba vitu vingi, gari. Tukipewa gari bado tena tunahitaji mavazi. Tukipewa mavazi tunahitaji kula. Tukipewa kula tunahitaji mahali pa kulala. Vitu havijawahi kuisha. Kitu ambacho pekee unakihitaji katika maisha yako, unahitaji neema ya Mungu, kitu ambacho kitakuwezesha kufanikiwa sana na sana na sana katika maisha yako. Only the grace of God. Kama grace of God haitakuwa ni juu yako, kama neema ya Mungu haitasimama pamoja nawe, uwe na uhakika kuna vitu hautafikia, kwa sababu Mungu anapotupa vitu hatupi tu vitu ili atuache, bali anatupa vitu na uwezesho. Sasa ni kitu gani ambacho kinatupa uwezesho? Neema ya Mungu inatupa uwezesho. Kwa lazima ujifunze kumtazama Mungu na kumtafuta Mungu katika viwango vya hali ya juu, kwa sababu neema yake kuna namna itakuchukua zaidi ya kile kitu ambacho unakiomba. Yamkini siku hii ya leo namuomba Mungu akusaidie kwenye hiyo biashara unayoiendea ikafanikiwe. Nipo kukuambia hiyo biashara itakwenda kufanikiwa kama neema ya Mungu imesimama juu yako. Hiyo kazi unayoiendea itakwenda kufanikiwa kama neema ya Mungu imesimama juu yako. Maisha yako leo yatakwenda kufanikiwa kama neema ya Mungu itakuwa juu yako. Madili ambayo unayafuatilia yatakwenda kufanikiwa kama neema ya Mungu itakuwa juu yako. Hauna haja ya kuogopa, hauna haja ya kusita. Kitu unachopaswa kuomba ni kitu kimoja tu, tafuta neema ya Mungu. Tafuta neema ya Mungu, omba neema, omba upendeleo wa Mungu. Upendeleo wa Mungu utakuchukua zaidi yamkini ya hiyo fedha ambayo unaiomba. Upendeleo wa Mungu utakuchukua zaidi yamkini ya hiyo kazi ambayo unaiomba, kwa sababu neema itakuwezesha kujua. Paulo anasema ninajua kudhiliwa, ninajua kupata, ninajua kukosa, ninajua kupata, ninajua wakati wa shida na wakati wa raha, vyote nimejifunza. Na amejifunza kwa namna gani? Kwa neema. Pale alipokuwa anaishiwa nguvu, Paulo alikuwa anaona neema ya Mungu ikimuinua na kumwezesha. Hata nawe nipo na ujumbe kukuambia kwamba siku ya leo itakwenda kufanikiwa zaidi na zaidi na zaidi, kama neema ya Mungu itasimama nawe. Itafute neema ya Mungu sana, piga magoti, omba neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Simama, omba neema ya Mungu. Neema ya Mungu itakuchukua zaidi ya unavyotazamia. Neema ya Mungu inaweza ikakuchukua hata huu mwaka mzima, ikikuwezesha na kukusaidia sana na sana na sana. Unachohitaji kukitafuta nini? Unahitaji neema ya Mungu. Unachohitaji nini? Unahitaji neema ya Mungu. Neema ya Mungu itakusaidia na kukuwezesha mno kiasi cha wewe utashindwa hata utabaki ukishangaa kwa namna gani hii, ni kwa hali gani hii Mungu ananichukua. Wewe mwenyewe utabaki unamstaajabia Mungu, ila unachohitaji nini? Unahitaji neema ya Mungu, unahitaji neema ya Mungu. Ukweli ni kwamba tunahitaji vingi katika maisha, ila neema ya Mungu inatutosha. Neema ya Mungu inatutosha. Hata kama tumelala njaa, tunahitaji neema ya Mungu itatutosha kutuchukua hatua moja kutupeleka hatua nyingine. Tunahitaji neema ya Mungu kutuchukua hatua tuliyopo sasa kutupeleka hatua nyingine. Hatuhitaji kuogopa, bali tunahitaji kuitazamia neema ya Mungu ipitayo neema zote na fahamu zote, Kutuwezesha na kutusimamisha katika utukufu wa Mungu. Nikutakie neema ya Mungu izidi kuwa juu yako na rehema za Mungu zizidi kuwa juu yako na uwezesho wa kiungu uzidi kuwa juu yako. Nikuombie sana kwamba Mungu akusaidie kutembea katika neema ambayo anaitaka utembee nayo. Amen.